E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bwana, kuna hizi picha ambazo aliziposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba I was raised to be rare, not perfect but potent. I was raised to be rare, not perfect but potent. Baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa ni nyingi kweli kweli. Kama huyu hapa anasema kufungua Insta tu nakutana na picha safi na murua. Huyu akaja akasema ndo naamka jamani, classmate, kwani Hamisa Mobetto wewe uzuri huu umeutoa wapi? Huyu akaja akasema kwamba Hamisa the stunning girl, our wife in law, anasema the favorite of Mr. Key. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba hivi dada Hamisa, viatu, nguo, pochi unavovaa ukiwa huko ni unaondoka navyo au huwa unanunua huko huko? Huyu akaja akasema kwamba wabaya wake wamesahau kwamba nyota haiwezi funikwa na vumbi. Huyu akaja akasema Hamisa, unarudi utotoni tu kila siku mama, kwa sababu kwamba watu wa Burkinabe wanajua jinsi ya kutunza wanawake vyema. Huyu akaja akasema kwamba kwani wewe ni mbongo kweli au unanichanganya? Kwamba au unanichanganya. Okay. Hamisa ni mzuri kweli kweli, miss you so much. Huyu akaja akasema Hamisa my wife, our wife. Sasa kwamba kiboko ya madoa, stunning queen, perfect, mke wa Zizikini, mali safi, Mobetto wake, mke wa Msela. Wasanii baadhi msivunge hamuoni, muombeni Hamisa, muombeni Hamisa awafundishe au awapangilie mavazi. So huyu hapa anasema kwamba wasanii wa Bongo bwana wasijifanya waoni kwamba Hamisa kwenye kuvaa ni moto mwingine. So huyu hapa anasema kwamba waombe awafundishe kuvaa.